Sana hii leo mara chache sana wanazipata hizi, lakini hii leo wameamua kuja kitofauti. Tuliwazoea kwenye umbea, tulizoea kwenye vipindi vya studio ambavyo walikuwa wanavifanya. Hii leo wameingia mtaani wakiwa na hili greda ama katapila tayari kabisa kuja kuwaburudisha Watanzania na wapenzi wa burudani ambao wamefika hapa hii leo. Hao wapo Wandewa wanaingia sasa wenye muji wakiwasili hapa Small Planet tayari kabisa kwa show nzima ya hii leo. Miaka yao 10 kwenye ubora, miaka yao 10 kwenye umbea, wakihimiza kile ambacho wanakifanya, lakini hii leo wakija kuhitimisha sherehe zao hapa Small Planet Sinza, ikiwa ni show ya tofauti sana ambayo wameifanya. Nasi tumekita kambi hapa kuhakikisha kila ambacho kinaendelea hapa tunakuletea kwa ukubwa kabisa, kwa ubora kabisa, kupitia kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, lakini pia YouTube channel yetu tunaweza kutazama na kuona Wandewa wenyewe wenye shughuli wenyewe wakiwasili Small Planet. Maelekezo yameendelea kuwa ni mengi, maelekezo yameendelea kuashiria kile bora ambacho wameamua kukifanya hii leo, ikiwa ni sehemu ya burudani ambayo wanaendelea kutuonyesha hapa. Wanataka kutuonyesha kwamba ubunifu wao haujaishiwa kwenye umbea tu, wanalifanya mpaka mtaani. Wanalifanya kitu cha kitofauti sana hiki, hatujazoea kwa wasanii wetu kukifanya, lakini wao wameamua kukifanya. Huyo hapo Juma Lokole unaweza kumshuhudia, Kwisa yuko hapo pembeni, lakini pia Maimartha Jose pia unaweza kumshuhudia akifanya hicho ambacho unakiona Small Planet Sinza Dar es Salaam, ndiko mzigo mzima ambako unaruka hii leo, ndiko show nzima ambako inafanyika hii leo, nasi tuko hapa kuhakikisha unalipata kwa ubora wa hali ya juu, unaipata kwa ukubwa wa hali ya juu kama unakiona tayari kabisa kwa mwendelezo wa hicho ambacho unakiona wambea hao kutoka ICU wakiingia Small Planet Dar es Salaam hii leo kuhakikisha show inapana kweli kweli, show inanoga kweli kweli, burudani inaendelea huku ni ndani Small Planet Dar es Salaam, inaendelea kupata na wambea wenyewe.
Haya, Juma Lokole, amsha tena. Hai, sema nani wewe, sema. Haya, zamu ya kamanda mchafu anapiga kelele kwa Kwisa yake. Haya, Kwisa, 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 kamanda mchafu wa ICU. Wenzetu wanaingia. Haya, Kwisa, nani? Kwisa. Haya sasa, piga kelele kwa Maimartha yake. Unajua Maimartha Mata la ICU. Pati letu DSTV mchongo. Haya, Lukoma. Mai, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Maimartha.
Nataka nisubiri zamu yako pale juu.
Haya. Wote.
Okay. Jamani, wamependeza wajapendeza? Maelekezo yafuate. Nani kamkalisha mwenzake jioni ya leo? Utasema mwenyewe. Jamani, wamependeza sana. Zia. Zingatia maelekezo, si ndio? Jamani, tunawakaribisha, lakini hawa ni wataalamu pia wa kuongea.
Sasa ule muziki pale tuko
Tuwape maelekezo.
Jamani, mambo vipi? Jamani, raha sio raha. Hapa ndio Small Planet na ni ICU, kipindi kinachoonyeshwa ndani ya Maisha Magic Bongo channel namba 160. Leo ni moja kati ya siku zetu ambazo tunasherehekea msimu wa 10, na kwa namna hii hadi nyingine, karibuni sana marafiki zetu, ndugu zetu, tunawaambia jamani, ndio kwanza tumeanza, burudani zipo jamani, tuendelee au tusiendelee? Asante.
Unapaje huyu mic? Juma, kwa hisani yako tufanane. Tunaonekana kama madensa wako kwa hisani yako, tufanane. Juma, kwa hisani yako. Kwa hisani yako kavae kama sisi. Kwa hisani yako. Naam. Nani? Aja? Amefanyaje? Kwa nini? Kakuangushaje? Ah, mnaanza na kutoa ICU wenyewe. Mimi nalia na Juma ametufanya tuonekane kama madensa wake. Ah, Juma kavae nguo zako. Huyu ni JM.
Kwa udhamini mnono wa JM, wachezaji wangu wamependeza sana. Piga makofi kwa wachezaji wangu. Asante sana. Mkiwaona huko msifike kuagiza chochote. Okay, maelekezo afuate. Weka maelekezo. Watarudi tena baadaye.
Anakiamini, lakini pia kile ambacho amekuja kukifanya hii leo hapa Small Planet Dar es Salaam. Dakika chache zijazo tutakuwa na wakati mzuri wa kuzungumza naye kupitia show ya leo, ni kipi ambacho amekiandaa, lakini pia kipi ambacho anakitamani, kipi ambacho anaamini mashabiki wanakihitaji zaidi kwa upande wake. Lakini pia nikukumbushe movie yake kwa sasa inafahamika kwa jina la Wimbi, ndio inafanya vizuri kupitia DStv, akiwa ameshirikiana na wasanii mbalimbali ambao wameshiriki kwenye movie hiyo, lakini pia bado amekuwa akihusika kwenye movie mbalimbali za hapa nyumbani.